Assalamu alaikum guys. Leo nataka tuongelee kuhusu alama. Alama ama birthmark. Unajua meaning ya birthmarks zenye uko nazo? Unajua? Eh? Ebu tafuta mahali uko na birthmark. Tuongelee kuhusu birthmark. Kitambo tulikuwa watoto tulikuwa tunasema uko na kamama, tulikuwa tunaita kamama, uko na kamama. Guys, birthmarks zinakuanga na meaning. Sawa, ukifuatilia utapata hiyo birthmark yako kuna kakitu, kuna kakitu, kuna kakitu. Birthmark ni kakitu tu Mungu yani ni kazawadi tu unapatiangwa, yani sijui nitatamkaje. But birthmark zinakuanga na meaning. Na kitambo watu walikuwa wanaangalia vitu kama birthmark, wanasema wewe utakuwa mwalimu, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi na hali kadhalika. Sasa uko na birthmark wapi? Wacha tutaje hizi vitu ambazo zinasemekana ukiwa na birthmark mahali fulani ama mahali fulani unakujanga unakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini pia tukumbuke Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo. Sawa? Birthmark inachukuliangwa moja hapo kama venye tu, yani kakitu tu, yani ka signs Mungu anaweza kuwa amekupatia ya ku hivyo. Yani watu walikuwa wanatumia hizi vitu kitambo. Sawa? Na Mungu alitupatianga vitu nyingi na knowledge nyingi ya kujua vitu, na pia ikiwemo ndoto. Venye unaonanga ndoto ni muhimu sana, na ndoto wanga zinatuongelesha. Vitu zingine pia Mungu alitupatia. Ukichunguza sana na ukichunguza pia wale watu wako nayo, unapatanga hizi vitu zenye watu walikuwa wanasema ni kama zinaendana. Juu watu walikuwa na, ai, mtu fulani ako na birthmark mahali alikuja akakuwa hivi. Unaona, huyu naye ako na hii akakuwa hivi. Sasa hivyo ndio watu walikuwa wanaangalia wanasema, ah, kumbe mtu akiwa na birthmark ya pale anakuwa hivi, akiwa na ya pale anakuwa hivi, akiwa na pale anakuwa hivi. Sasa jiangalie, uangalie birthmark yako iko wapi, na zile vitu nitazitaja uangalie kama birthmark yako inafanya kazi kulingana na mahali iko. Na pia tutaangalia kuna mtu kama Obama, eh? Obama ako na birthmark wapi? Nani anajua ako na birthmark wapi? Kuna watu wengi wako na mabirthmark na sitataja wa kila mtu, nitataja tu huyo Obama. Angalia mahali ako na birthmark, alafu nitakwambia birthmark ya mahali ya Obama iko inakuanga ni mtu wa aina gani. Na usicheze na mtu mwenye ako na birthmark ya uso. Ukiona tu mtu ako kwa uso ako na birthmark, either kwa mapua, mahali popote, birthmark, my friend, ule mtu ujue hata kufanyiwa nini, uchawi uchawi ni ngumu sana. Ule mtu hata arogekangi. Birthmark. Na ndio unaonanga watu wakitumia wanja. Wanja wanasemanga wanja ukijipaka wanja kwa macho nini nini ni vizuri na ni suna. Wanja. Wanja ile ile ya kupaka huku hivi hivi. Ulikuwa unaona kitambo tukiweka to dot. To dot to maridadi ni tuzuri. Kila kitu inakuanga na meaning yake, lakini hizo meaning zake ndio tukisema inaanzanga kuleta mfurukano. So angalia birthmark zako mahali ziko, ndio tuende hiyo part ingine, ndio nikupatie nafasi ya kusubscribe, kuhit notification, na kama hii video itakupata. Guys, wacheni niwaambie video zangu nyingi, wakati kuna videos maalum nikianza kutoa, lazima Waiguru atanipigia simu. Hata kuna ingine saa iko YouTube, Waiguru tu yani ananipigianga simu, zile vitu nilikuwa nataka kusema zinanipotea. Kuna ingine ilikuwa kwa YouTube nimetoa saa hizi. Kuna vitu nilikuwa nataka kusema kwa hiyo video, lakini once amenipigia simu, hizo vitu zote zinapoteanga. So guys, wacha nikupatie nafasi ya usubscribe, uhiti notification. Kama uko kwa YouTube, TikTok, na hii video ni refu, haitaishia TikTok. Kuja panda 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 Zamzam Rehema, panda, angalia kliki mbayo, ukuje usikie hizi vitu zinaweza zikakusaidia siku nyingine. Sawa, sasa tunaenda haraka haraka, nimepigiwa simu. Yeah, guys, unaona hiyo jagi hapo ni ndimu. Kwanza si ndimu, limao zile original. Sawa? Kama unaweza ukapata ndimu, limao, wherever. Sawa?
Hii ni after wakati unaona hii tutatumia baadaye. Wakati unaona watu kila, yani unaona umefanya kazi yako vizuri ama uko vizuri, umeamka vizuri, uko na furaha, yani hata una stress zako mwenyewe, yani stress zako mwenyewe zimeacha kukusumbua, umejua namna ya ku control ama kubalance stress zako. Jua hakunanga mtu hananga mashida zenye zinaweza mfanya alie mpaka apige nduru. Sasa kuna huyu mtu mwingine, either ni Waiguru sana sana wenye tuko Gulf, ama huyo mfanyikazi mwenzako, ama tu kimama kingine kitu kinatokanga nje, kinakuja kinaanza kuleta fitina mahali unafanya kazi. Na unajua, wacheni niwaambie, hawa watu wametuajiri kazi, mawaiguru wetu wanakuanga wazuri sana. Hata Waiguru wako unaweza ukapata ni mzuri sana, ni mzuri kabisa. Lakini kuna mwingine, kuna hao wengine wanga wanakuja wanamtia fitina, wanamuharibu. Unaona? Na hawa watu tunawajuanga. Na once wamekuja tu kwa Waiguru, tunajuanga tu Waiguru lazima katanuka. Na hujafanya chochote. Unaona? Ndio ni kama wanakuanga wanakontroliana juu sasa huyu akiambiwa, huyu akimwambia mashida za kwake, Waiguru wako pia anatianga finyu. Yeye ndio anamwambianga venye atafanya. Unaona? Na yeye sasa hivyo ndio wanafanyanga. Mimi mfanyikazi wangu maybe amefanya kakitu kadogo, nakuja nakuambia. Sasa unatia sukari, unanitia sukari, unanitia sukari, unanipandisha. Sasa alafu unaenda kwako. Tunafanyanga hivyo, yani wanafanyanga hivyo. So unapatanga hawa watu ukisha wa notice, ukijuanga huyu mtu ndio anakujanga kupatia Waiguru fitina. Once umemwona ameingia kwa nyumba, usiwahi tu kaa hivi ati ungojee atoke. Unaona? Kwanza tuseme Waiguru umeamka asubuhi, ulikuwa na furaha, Waiguru ameanza kuja kuletea tu manuks tu. Kwanza ameamuka, amekukasirikia, hujamfanyia chochote na anakuongelesha vibaya. Na zile vitu anakuongelesha, anafanya makusudi ndio akuumize, na unajua juu wewe unamjua. Na unajuanga hizo red flags zake zote wakati yeye ako na mashida zake, wakati ako na mashida zake, watu amesumbuliwa na watu, watoto wake, bwana yake. Sasa wewe ndio anakujanga kumwaga kwako. Yaani anakuja anakutetesha mpaka unakaa hivi unashindwa mtu anaongelea nini? Ni nini anaongelelea? Unaona? Na unapata wakati mwingine hata umefanya makosa, lakini juu sasa yeye ana mashida, ana stress, yeye ako na furaha, hata hatakuuliza. Lakini tu as long as yeye ako na ma bad energy, anakujanga kumwaga zako. Fanya hivi. Ni vizuri kulia. Kulia ndio kwanza dawa ya kwanza, lakini utalia aje? Hautakaa tu hivi chini ulie mpaka uingiwe na shetani kwa ubongo. Hapana. Chukua, kama wewe ni wa dini gani sijui. Sasa kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, wewe ndio unajua venye unaombanga. Sawa. Hata kama wewe ni Muislamu na maybe hauna time haraka haraka za kuenda kusali, kufanya udhu, usali. Chukua tu mikono yako hivi juu, guys, eh? Chukua mikono yako hivi. Chukua mikono hivi. Chukua mikono yako hivi. Ambia Mungu ile kitu unataka. Omba Mungu. Fanya zile dua za haraka haraka za kukuprotect na evil. Unaona, fanya, soma Suratu Fatiha mara were, fanya Suratu Fatiha, fanya dhikri, soma Aya Kursiyu, soma Suratu Falak, Suratu Nas, haraka haraka soma. Ukishasoma eka kwa mkono, puliza, alafu ambie Mwenyezi Mungu akukinge na kila baya. Ambia Mwenyezi Mungu akukinge na shari. Ambia Mwenyezi Mungu akukinge na shari za binadamu. Si ati mtu ametoka huko amekasirika, ako na mashida zake anakuja kukumwagia. Ambia sitaki hizo vitu. Ambia Mungu kila kitu hapo hapo, usingoje kesho, hapo hapo. Na wakati utaambia Mungu ukilia, my friend, ile ukiambia Mungu hii shida kama unalia, nakwambia ile kitu itafanyike huyo mtu, mi hata sijui, mi hata sitakwambia ulie. Juu ukilia, hii machozi hii ikuangi mzuri. Machozi ikuangi mzuri kabisa, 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 kabisa. Na kuna watu wabaya wakilia. Kuna wale watu, kuna machozi za watu wabaya. Kuna machozi ya mtu mwenye unamdhulumu, mtu tu umemsumbua, mtu unakuja kumkosesha amani kwa nini? Hiyo akimwaga machozi nakwambia utaumia, utateketea kwa namna moja ama nyingine. Inaweza kuwa sio saa hii, lakini after tu kuna kakitu nawe katakuja kukupata na katakusumbua juu ya ile kusumbua mtu ulisumbua mtu. Kwa hivyo pia hata sisi tunakuwa careful, tusiyasumbue hawa Mawaiguru na wao wasitusumbue.
Hata huyo mfanyikazi mwenye unafanya kazi naye ujichunge sana, asilie juu yako. Hiyo kwanza ni kitu moja. Kwa hivyo hiyo ni dawa ya kwanza, kuomba Mungu. Hata kama utakuwa na time ya kuenda kuomba, juu sisi kama Waislamu tunaombanga na action. Wewe fanya madua zako haraka haraka, puliza. Hata Waiguru tu hata kama ako hapo tu, kuna zile vitu unaweza ukaongea ukasema Mwenyezi Mungu akuprotect. Hata ukiweza kusema akiwa hapo, sema, sema. Kama wewe si Muislamu, sema na Kizungu aelewe vizuri sana, na make sure ameelewa ile kitu umesema. Sema, sema, ambia Mwenyezi Mungu akuprotect. Unaona? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukijuanga kwa nyumba yako yenye unafanya kazi ama mahali unafanya kazi, kila mtu ni wa kisirani, kila mtu anatokanga na mabad energy zake anakuletea. Kitu ya kwanza, kuna black oil ya black seed iko pale. Iko pale na pale iko pale. Chukua hiyo mafuta niliwaambia, ifanyiange maombi. Fanya tu maombi moja powerful kwa hiyo mafuta yenye utakuwa unajipaka. Make sure kama uko kwa places zenye ziko na watu wako na energy mbaya, kuanga na mafuta zako za black oil, hiyo black seed oil, ama ukuwe na mafuta ya simuniambie ya zaituni. Sawa, hizo mafuta ni mafuta ambazo Mwenyezi Mungu ametia baraka ndani yake. Baraka kubwa tena sana. Hata shetani majini hawaendangi kwa mti, hawawezi wakaenda mahali ati kwa mti ya mzaituni, wakifanya nini hapo? Hawawezi hata kuenda hapo, hawawezi karibia. Tumia hiyo. Sawa? Chukua mafuta yako unaomba, alafu unakuwa unatumia hiyo mafuta kujipaka. Sometime wakati unaona hizi ma bad energy zimekuwa nyingi, kuanga na maji ya chumvi. Kuanga na maji chumvi ya bahari, either white ama black ama Himalayan salt. Himalayan salt ni nzuri sana. Nitakuja kuambia historia ya Himalayan salt. Mimi mara nyingi natumianga black salt. Black salt ni hiyo ya kutoa hizo ma energy mbaya mbaya. Yeah. So kuanga unaweka, unaoga nayo. Wakati unaoga nayo, tia nia, ambia Mwenyezi Mungu akuprotect. Na usiwahi toka kwa chumba chako, kwa room yako kama hujafanya maombi. Kuanga unaomba time na time. Kama wewe ni Mkristo, kuanga jiwekee timetable yako ya kuomba. Omba asubuhi, saa 7 omba, saa 10 omba, usiku omba. Omba every time, kuanga tu unaomba. Ambia Mwenyezi Mungu ukienda step 2, Mwenyezi Mungu ni protect. Ukienda step 2, Mwenyezi Mungu ni kinge na kila shari. Ukienda step 2, ambia Mwenyezi Mungu hapa sio destiny yangu. Mungu nijalie, nifanyie wepesi niweze kutoka kwa hizi nyumba za watu na mimi nikuwe kwa nyumba yangu, nikuwe na kabiashara kangu. Usikuwe comfortable kwa nyumba ya Mwarabu. Fanya kazi yako vizuri, tia bidii. Sawa, huku kwa Waarabu tunalianga, tunacheka, hakuna kitu yani hatujaipitia hapa kama kwa Waarabu. Lakini kumbuka pia kulia ni nzuri sana. Sometimes unaweza kaa hivi, hata kama unataka kulia na hujakosewa na mtu, lia. Kulia inaoshanga, ina cleanse macho, ina cleanse moyo. Kulia ni vizuri. Anytime unafeel kulia, lia. Leo niliamka na nikasikia kulia, nikalia, nikasema wacha nishare na haka ka video na watu wa TikTok nikilia. Hawajaiona machozi yangu. Na mimi siliangi. Mimi naweza nikakaa miaka mingi sijalia. Mimi hata sijui last nililia lini. Siliangi bure. Na nikiwa mdogo nilikuwa napendanga kulia sana bure. Nikiwa mdogo. Hii nao watu wetu watajua. Mpaka nilikuwa naambiwa wewe ndio una, mpaka nakumbuka kuna hiyo nayo sitasema kwa nini. Sitasema. Hiyo sitasema kwa maslahi yangu kwa sababu si watu wengi wataelewa. Nilikuwa naambiwa wewe unadhedhanga. Wewe ndio ulidhedha sijui, wachanga kulia bure unadhedha mtu. Kudhedha sijui tutasema aje na Kiswahili. So guys, wacheni tufike mwisho wetu. Maombi ndio kila kitu, na utakuwa na furaha na utakuwa na energy ya kutosha ya kuweza kupambana na bad energy. Maombi tu.